Hello, karibu sana kwenye chaneli yangu. Leo tutapika keki ya yai moja tu kwa kutumia sufuria. Keki rahisi sana. Kwanza tutaanza kwa kuandaa sufuria yetu, tutaipaka mafuta, kisha tutaweka unga kama hivyo unavyoona. Akisha unga umeenea vizuri, baada ya hapo sufuria yetu itakuwa tayari, tutaweka kando, tutaenda kuandaa sufuria yetu ya kupikia keki, na kama hivyo unavyoona basi tutaitia mchanga. Mimi napenda kutumia mchanga sababu unapatikana kwa urahisi. Kisha nitaweka mfuniko kama hivyo na nitafunika sufuria yangu huku nimewasha gesi yangu kwa moto wa katikati ili ianze kupata moto. Nitaanza kuandaa keki, nitatumia yai moja kama nilivyosema, nitaongeza vanila kijiko kimoja cha chai, nitaongeza sukari nusu kikombe kidogo kidogo kama hivyo, nitatia nusu, nitachanganya na mchanganyiko wangu ukianza kulainika kiasi, nitaongeza ile nusu nyingine iliyobaki ya sukari na nitaendelea kuchanganya mpaka mchanganyiko wako uwe mzuri kabisa kama huo unaoonekana hapo, ni umelainika, umekuwa mzuri kama hivyo. Unaweza ukatumia mashine pia kama unayo. Baada ya hapo nitaongeza mafuta vijiko 4 vya chakula. Kisha nitaendelea kuchanganya tena kama nilivyosema, unaweza kutumia mashine kama uko nayo. Na kama hivyo unavyoona basi mchanganyiko upo tayari kabisa. Nitaongeza unga kikombe kimoja. Pia nitaongeza baking powder kijiko kimoja cha chai na nitachekecha pamoja. Nitaanza kuchanganya kama hivyo unavyoona. Nitatumia maziwa nusu kikombe. Kwa hiyo nitaweka kidogo kidogo kama hivyo unavyoona, nitatia kidogo, nitachanganya, nitaongeza mpaka maziwa yote yatakapoisha. Usiweke maziwa yote kwa mara moja. Nitaendelea na kama hivyo unavyoona mchanganyiko wetu unaendelea kuchanganyika vizuri, na hivyo basi upo tayari kama unavyoonekana hapo. Nitatia kwenye sufuria yangu ya kupikia ambayo ni hiyo hapo. Unaweza kutumia sufuria yoyote, sufuria ya ndani, sufuria yoyote. Hii ni recipe rahisi sana. Nitagonga gonga kidogo ili kutoa vifuko vya hewa, kisha nitaweka mchanganyiko wangu kwenye sufuria ya kupikia. Mimi nimetumia moto wa kati kwa dakika 20, nikaenda kutazama keki yangu ikawa ipo tayari. Kwa hiyo nakushauri dakika 20 zikipita hivi, kama unatumia moto wa kati, nenda uangalie keki yako kama itakuwa tayari, ikiwa bado iache kwa muda kiasi. Na kama hivyo unavyoona basi mimi ya kwangu ipo tayari kabisa. Nitaitoa kwenye sufuria. Nitaitoa ili niweze kuiacha ipoe. Na kama hivyo unavyoona keki ni laini, ukiishika tu ni laini, ni kama sponge cake tu. Nitaikata ili uone ndani iko vipi. Na kama hivyo unavyoona basi ndio inavyoonekana. Keki ni soft, ni laini, ni keki rahisi tu ya kula nyumbani ama kupikia watoto, inafaa sana. Naomba kama umependa recipe hii usisahau ku like, pia kama hujasubscribe tafadhali naomba subscribe.